Ratiba ya mikutano mitano ya kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu imevurugika baada ya helikopta iliyokuwa itumie kwenda kwenye mikutano hiyo kukosa kibali cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa TCAA Bwana Hamza Johari imesema helikopta iliyokodishwa na Chadema kutoka kampuni ya State Aviation ina kibali hadi Oktoba 31 mwaka huu, na kilichotokea ni kampuni hiyo ya State Aviation kuomba kibali cha msamaha ili kumtumia rubani mwenye zaidi ya miaka 65 kinyume cha sheria, na msamaha huo haukutolewa kwani ni kinyume cha sheria na unahatarisha maisha ya wateja.
Taarifa iliyotolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema Tumaini Makene imesema mgombea wao alipanga kufanya mikutano mitano mkoani Pwani, ambapo wakati wakielekea uwanja wa ndege kupanda helikopta hiyo kuelekea Bagamoyo, Chalinze, Mlandizi na Kibaha, akaambiwa helikopta hiyo haina kibali licha ya kuombwa tangu jana. Mgombea huyo na msafara wake wamelazimika kutafuta utaratibu mwingine waweze kuendelea na ratiba ya mikutano kwa kadri inavyowezekana. Mbali na Mheshimiwa Lissu, wengine waliokuwa watumia usafiri huo ni ofisa mnadhimu wa msafara Amani Golugwa, katibu wa mgombea urais David Jumbe na msaidizi wa masuala ya ulinzi pamoja na rubani wa ndege hiyo. Mkurugenzi wa huduma za mamlaka hiyo Bi Bestina Magutu amesema watatoa taarifa zaidi, ingawa taarifa za awali ni kutokuwa na kibali.